PongoleyBusiness, smart business tips.
Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa PongoleyBusiness Channel, kikubwa kwanza ni washukuru kwa kuwa mmeendelea kunipa sapoti kubwa sana, kuendelea kufuatilia video ambazo natoa nilipoanza elimu juu ya biashara ya wakala, na sasa mko na mimi pamoja kwenye biashara ya saluni ya wanawake. Niseme kuna jambo moja nilikuwa nataka niwashirikishe kuhusiana na magonjwa ambaye yanaibuka kupitia ususi au kupitia huduma zinazotolewa kwenye saluni za kike. Magonjwa hayo ni kama vile, ugonjwa wa kwanza kabisa tunasema ni magonjwa ya ngozi kama vile uvimbe, vidonda na fungus kutokana na vifaa ambavyo sio visafi. Kwa hiyo kuna yani haya magonjwa haya, umetumia chana moja kwa mteja wa kwanza ambaye ana uvimbe kichwani, kimegusa chana, imeacha maji maji, basi umesahau, umemaliza, mteja mwingine ana haraka naye kuondoka, ukatumia kwake, basi ni rahisi kusambaza zile ugonjwa au fungus kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo unatakiwa usafishe, ufanye juu chini ili vio visafi. Lakini magonjwa mengine ni kama maambukizi ya fungo, tunasema ni fungo infection. Fungo kwenye kucha au kwenye ngozi kutokana na matumizi ya vifaa visivyo visafi. Kwa sababu tunasafisha kucha za watu, tunawaremba watu, tunasafisha, basi ni rahisi kuhamisha uchafu ule kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo unatakiwa usafishe vifaa vyako kabla hujaenda kumhudumia mtu mwingine. Kinachohitajika hapa ni issue ya usafi. Maambukizi ya bakteria, hii ni namba 3. Kama vile kuungua ngozi au vidonda kutokana na kutumia vifaa visivyo kusafishwa. Kwa hiyo hapo unachotakiwa hapa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba unaepuka. Ni rahisi sana kuona mteja ambaye amepata infection ya ngozi na ukamhudumia privately au binafsi tofauti na wateja wengine. Lakini kuna ugonjwa mwingine ambao tunasema vimelea vya ngozi kama vile minyoo ya ngozi au fungus ambazo zinaweza kusambaa kwa kutumia vifaa visivyo safi. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa hapo ni kwamba ufanye juu chini usafishe vifaa vyako. Lakini kitu kingine wapendwa wangu ni maambukizi ya macho. Hii inatokana na kwamba kutumia maji machafu ambayo hujayachemsha. Unapotaka kuwahudumia watu na kwenye saluni hizo, kwa sababu unaosha uso, unafanyaje, basi hakikisha kwamba maji unayotumia ni masafi. Ni maji ambayo umeyachota au umeyachota kwenye mazingira safi. Usiamini mtu mwingine kwamba maji yapo tu kwenye mtungi au yapo kwenye ndoo. Hakikisha umeyakagua kabla hujaanza kuchota kwa ajili ya kuwahudumia watu wako. Ugonjwa mwingine tunasema ni magonjwa ambayo yanasababishwa na infection. Imetokea kwamba kwa bahati mbaya umetumia kiwembe umemkata mtu. Ile pale unatakiwa kwamba kifaa kimoja iendane na mtu husika. Au pini, kwa bahati mbaya umemchoma mtu, basi usitumie pini hilo tena kwa mtu mwingine. Hakikisha kwamba unaisafisha kabla hujafanya vile, ili kuepuka maambukizi yanayotokana na vitu kama hivyo. Basi nitakuelekeza mbinu za kujikinga, kwa sababu sio kwamba ukiwa na changamoto hizi au ukiwa zinaibuka vitu kama hivi, ni vitu ambavyo haviongelewi sana na watu, lakini vipo. Ikikupata wewe, ukiathirika wewe kupitia huduma zinazotolewa saluni, ndio utanielewa. Kwa hiyo mimi nakufundisha ili uweze kuwatendea wateja wako vizuri. Mbinu na namna ya kujikinga. Hakikisha usafi wa vifaa na mazingira. Usiishie kusafisha tu vifaa ulivyo navyo, lakini safisha mazingira, maana yake kuanzia saluni, ndani na nje, lakini viti, meza, kuondoa vumbi vumbi na takataka zote ili kuepusha zile bakteria. Kwa hiyo unasafisha kwa ajili ya kuondoa vijidudu baada ya kila mteja kupata huduma. Lakini tumia pia mafuta au zile sabuni za kunawia mikono ambayo tunasema zile kwa ajili ya kuondoa bakteria. Kwa hiyo mlangoni waekee pale, wakifika tu ananawa ili kama ana infection yoyote ile basi anakuwa amejisafisha. Lakini njia nyingine ni kutumia vifaa vipya. Japo hii ni ngumu sana, lakini sasa tuseme hivyo hivyo kwamba kama vile brashi, pini au kofia za uso, kila mteja apate vifaa vyake au visafishwe vizuri. Kama ikishindikana kwamba kifaa kimoja kwa mteja mmoja, pini moja kwa mteja mwingine, kofia moja kwa mteja mmoja mmoja, basi Safisha basi baada ya kuwahudumia wateja, safisha au hata na vingi vingi kidogo, kwamba hii hapa ikiwa imeshachafuka unachukua kingine kipya. Usifanye kofia moja da miaka 3 mpaka imebadilisha rangi sasa. Pini ni ile ile. Sio vizuri. Kwa kweli nawaomba kwa hili ni kwa hili tuifanyie kazi. Hivyo itawafanya wateja wetu wale ambao wengine wana kinyaa. Anakuja leo unamhudumia amekereka, kesho harudi tena. Hakuambii kwamba wewe una hichi una hichi. Ila mimi sasa nakuelekeza kwa sababu natamani ufanikiwe kwenye biashara yako ya saluni. Kingine ni kwamba valia gloves au vifaa vya kujikinga. Wafanyakazi wavae gloves au kinga zinazowasaidia wao kutoa huduma au kujikinga na kutoa huduma kwa mteja. Vaa gloves, vaa apron, lakini pia jikinge mdomo kwa kuvaa nini? Barakoa. Yaani unapoona mtu amevaa barakoa saluni, sio kwamba anajidai, kwa sababu wengine wanaona kama huyu jamaa anajidai sana hata kufa. Hapana. Hiyo jali afya yako, jali afya yako na afya nini ya mteja. Ukidhurika wewe, kesho hutaweza kumhudumia yule mteja wako. Kesho ukiumwa hutarudi tena kutoa huduma. Kwa hiyo jikinge, maana kinga ni bora kuliko kutibia. Lakini nyingine kwamba safisha mikono kabla na baada ya huduma. Unapotaka kutoa huduma kwa mtu, safisha mikono yako safi. Lakini baada ya kutoa huduma, umesuka, umefanyaje, umefanya makeup, nenda kanawe mikono kwa sabuni au nawa mikono kwa kutumia zile tunasema ni antiseptic. Hizi zitakusaidia wewe kuua vijidudu, kwa sababu kunawa tu maji ya kawaida haitoshi. Kwa hiyo nawa na sabuni ili uweze kumhudumia mtu mwingine. Lakini njia nyingine ya kuweza kufanya hivyo ni kwamba kutoa mafunzo kwa wafanyakazi juu ya usafi na afya. Waelekeze namna gani ya kusafisha ofisi, waelimishe namna gani ya kujikinga na maambukizi na bakteria na fungus. Waelekeze namna gani ya kujikinga nayo, kwa sababu wengi hawajui. Akishajua tu yeye kwamba anajua kufanya makeup, basi anaishia hapo hapo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuambukizwa, au na yeye pia ni rahisi kumuambukiza mteja. Hivyo ili wote tuwe salama, basi tujikite kwenye kuwaelimisha na kuwaelekeza. Na wewe kama ni mteja unanisikiliza au umepata dondoo hii, basi na wewe ujue namna gani unaweza kuathirika pale ambapo unapata huduma duni au hujajikinga au yule hajajikinga katika kutoa huduma. Lakini nyingine ni kwamba kukataa huduma kwa wateja wenye maambukizi ya ngozi ili kuzuia kusambaa. Japo hii ni ngumu, ndio maana nikaelimisha kwamba hii hapa inaweza isiwa na msaada kwako au ikawa na msaada, kwamba ili kujikinga vizuri. Na wewe unaona kabisa kwamba nikitoa huduma kwa huyo mtu ambaye ana ugonjwa huu nitaambukiza watu wengi. Bora ukatae kumpa huduma au utafute namna ya kumhudumia privately, mfate kwake, muhudumie kwa mazingira ya usafi ili kuepusha yeye kugusa vifaa au kutumia kifaa, kwa sababu anawezekana wewe umetoka kidogo kwenda kunawa mikono, yeye amenyanyua chana, amenyanyua nini, amegusa hichi, amegusa hichi, kwa sababu yuko huru, kwa sababu yuko kwenye ofisi yako. Kwa hiyo ni ili kuzuia.